Mimi kama afisa afya nilivyokuwa nafanya kazi katika mkoa wa Mwanza, niliona kuwa nina uwezo wa kuweza kufikia watu wengi Tanzania nzima na sio kuweza kufanya kwenye kata au wilaya moja. Kwa hiyo nikaona pia katika kitengo cha uzuiaji wa magonjwa ni kitengo ambacho bado kipo nyuma kwa sababu tumejikita zaidi kwenye kutibu. Kwa hiyo nikaona nianze kwa kutoa mfano kwamba tunaweza tukajikita katika kuzuia magonjwa, hasa magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosekanaji wa maji safi na salama, lakini pia ukosekanaji wa elimu ya uzuiaji magonjwa mashuleni. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha shirika la Afya Plus kwa kushirikiana na vijana wenzangu ambao niliwapatia wazo, tukakaa chini tukaweza kuamua kwamba hili shirika linaweza kusimama zaidi katika kuzuia magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosekanaji wa maji safi na salama, lakini pia kuinua jamii ya kike ambao ni mabinti na wanawake. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata jamii ambayo inaelewa nini maana ya kujikinga na magonjwa, lakini pia jamii ambayo yenye afya bora, ambayo ina uwezo kupata maji safi na salama kuanzia katika ngazi ya jamii, mashuleni, mahospitali na maeneo mbalimbali katika familia zetu.
Na changamoto gani ambazo mmekutana nazo na mmewezaje kuzitatua?
Changamoto ambazo tumekutana nazo kama vijana kuweza kuanzisha shirika ni kuweza kuaminiwa, watu kuona kama huyu ni Mtanzania ameanzisha hili shirika, je, anaweza akafanya kazi? Kwa hiyo kutokutuamini mwanzoni, lakini pia kuchukua muda mrefu kuweza kupata nafasi ya kukaa mezani na wadau, kuweza kusikiliza mawazo yako, kwa sababu wanakuona wewe ni Mtanzania na tunaamini katika mashirika yanayotoka nje ndio yanafanya vizuri. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa changamoto. Kwa hiyo bado changamoto imekuwa ni kubwa, watu kuweza kuamua kutupa miradi na kutuamini kama vijana kwamba tunaweza tukafanya kazi kubwa na ikaonekana. Lakini katika shirika la Afya Plus tumejitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wadau wanaweza kuona kwamba hatukuwa na fedha, lakini tuliweza kuhakikisha kwamba tunachangisha kwa Watanzania wenyewe na kujenga sehemu za kunawa mikono, lakini pia kupeleka matenki ya lita 500 kwenye shule 25. Kwa hiyo wadau walivyoanza kuona kwamba wanaona matokeo, ndo wakaanza angalau kuweza kuthamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo changamoto kubwa unapoanzisha kitu ndani ya nchi yako ni ile kuaminiwa na kuweza kuthaminiwa kwamba unafanya kitu kikubwa na kuweza kupata ile sapoti au msaada ambao unahitajika kuweza kufikia watu wengi zaidi au shule nyingi zaidi au kuweza kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo ningeomba kwa serikali na wadau kuweza kuamini vijana na kuweza kutupatia nafasi, lakini pia sio nafasi tu ya kuongea, waweze kutupatia fedha na kuweza kutupatia uwezo, kutujengea uwezo ili tuweze kufikia jamii kubwa na kuweza kupata matokeo makubwa zaidi, kwa sababu kama vijana tuna nguvu, tuna maono, lakini pia tunaweza tukatatua changamoto ambazo ziko kwenye jamii yetu, kwa sababu ni mahali ambapo tunaishi kila siku. Lakini pia tunaweza tukapata utatuzi wa changamoto za muda mrefu, kwa sababu tunatamani kuona tunabadilisha mazingira ambayo tunaishi.